Anza kutumia application ya SPSS ni lazima uwe nayo umesha install kwenye kompyuta yako, na kama umeshanunua kozi hii, kama umeshalipia kozi hii, moja ya package kwenye kozi hii ni kupewa application, full application ya SPSS ambayo ina mpaka zile key zake. Kwa hiyo na utaratibu mzima wa kufanya installation nimeshakutumia, kwa hiyo naamini by this time unakuwa umeshafanya installation. Kwa hiyo in case umesha install, unachokifanya unaitafuta pale ambapo ipo, kama ni kwenye taskbar au kwenye start menu. Utakachokifanya ni kwenda kwenye hii application na kuclick. Ukiclick itafungua hivyo, inakwambia IBM SPSS Statistics. Itafunguka hivi kwa mara ya kwanza. Ikifunguka una cut this option, sio lazima uitumie, unaicut. Ukicut utaona da kitu kama Excel kwa wale ambao wametumia Excel, kama spreadsheet ya Excel, ndivyo ambavyo SPSS inaonekana. Ambayo spreadsheet unavyoifungua itakuonyesha kuna visheet viwili hapa chini. Kuna sheet moja imeandikwa data view, kuna sheet nyingine imeandikwa variable view. In fact hizi ni view muhimu sana tunapoanza kutumia application ya SPSS kuzifahamu. Ni data view pamoja na variable view. Kwa hiyo ili uanze kutumia application hii, kama nilivyosema, ni lazima uwe umefanya installation. Ukishafanya installation sasa ndio unaweza ukaifungua na ukaanza kutumia application yako ya SPSS. Yes, sasa tuanze na hapa kwenye data view. Kwenye data view ndio main view ambayo tutakuwa tunaitumia sana kwenye data analysis. Main operations zinafanyika hapa. All analysis, transformation, sijui imaging, sijui nini ndio tutakuwa tunazitumia kwenye data view. Na sifa ya hii data view inakuwa ina variable name. Ukiangalia hapa juu kwenye taskbar pameandikwa var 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 var. Hizi zitakuwa unaziona ni variable in case ukiwa na data. Kwa hiyo kila column unayoiona ina represent a variable. Kila column unayoiona. Na row kama hii, kila row moja ina represent case. Case ni number, ni yule respondent. Majibu yake yote aliyoyajibu yatakuwa kama jibu swali la kwanza liko hapa, jibu lake litakaa hapa. Kama jibu swali la pili liko hapa, jibu lake litakaa hapa. Kama jibu la tatu liko hapa, litakaa swali lake jibu lake hapo na kuendelea. Kwa hiyo kwenye row hivi ina represent a single representative au tunaita case. Lakini ikiwa kwenye column ina represent variable. Kwa hiyo hivi inaonyesha kwenye variable ya kwanza mtu wa kwanza kajibu nini, mtu wa pili kajibu nini, mtu wa tatu mpaka mwisho. Hivi inaonyesha respondent mmoja kwenye kila swali la kwenye questionnaire yako amejibu vipi. Hiyo ndio variable data view. Main operations tutakuwa tunazifanyia hapa kwenye kufanya analysis, kwenye kufanya transformation ya data, kwenye kudeal na data kwa maana ya sorting, kudefine variable, kufanya kusplit file, kuselect cases, so many operations zitafanyika kwenye data view. Kwa upande wa variable view penyewe ndipo ambapo tuna set ile data set yetu. Unapotaka kuiandaa data set yako kwa ajili ya kufanya analysis yenyewe utajikuta imebadilika. Sasa huku tulikuwa tunaona variables zimesimama huku kama column. Ukichange kwenye data view na kuchange kutoka kwenye interface moja kwenda kwenye interface nyingine, you just click. Kama hapa nikiclick imekuwa yellow, niko kwenye data view. Nikiclick kwenye yellow ikiwa kwenye variable view, maana sasa hivi nafanya kazi kwenye variable view. So hii ni sehemu ambayo utakuwa una define variables zako. In this view, tofauti na hii view ya kwanza, variables zinabadilika, zinajipanga kwa kwenda kwenye mtindo wa row. Row moja inakuwa ina represent variable. Kwa hiyo unakuwa una variable ya kwanza ambao unaipa jina lake, type ya variable, width, decimal places, label kama ipo, values, missing, sijui na nini utaziweka na kuendelea vile. Kwa hiyo hii ndio jinsi ambavyo tunaanza kutumia SPSS. Ni kufungua na kujua kuna kitu kinaitwa data view na kuna kitu kinaitwa variable view. Tunafanya nini kwenye hizo data view na variable view? Ni video inayofuata na kuonyesha jinsi ambavyo unaanza kucreate, jinsi ambavyo unaanza kucreate questionnaire.
Unaanza kutengeneza data entry form kwenye hii data view yako. Tunaanza ku create data entry form kwenye hii variable view yako. Ni step ya kwanza ya kufanya data entry, ndio inayofuata. Asante.